Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaonekana kukiongea kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama tunavyofahamu kwamba yeye bwana design kama anazidi kuchochea vagi kwa chini chini. Vita ambayo kwa sasa hivi ipo kati ya Zari na wale walioungana Hamisa na Tanasha.
Okay.
Unaona? So design kama Juma Lokole yeye yuko kwa upande wa Zari na kila siku lazima aibue kajambo.
Yeah. Anaongea neno lolote.
Sasa katika kuibua kwake kajambo kuna mashabiki wanajitokeza wanamtukana na nini, lakini yeye hakati tamaa.
Na wanaita wananchi wenye hasira kali. Kwa sababu unajua bana, yeye unajua anachokiongea labda kama kweli anaamua kumshabikia Zari ni kwa sababu kaambiwa kwenda South. Kama anavyosema yeye kwamba bana, mimi naendelea kupambania kwa sababu tiketi yangu iko pale pale, lazima niende South ni nini, so unajua zile. Kwa hiyo yeye anakuwa anampambia Zari, Zari si nini nini, Zari ni mzuri huyu, Zari si afanyeje? Ili Zari kama Zari anakuwa anamuona au ya hizo post anaziona, maanake ili amwaminie kwamba Juma Lokole ananipambania. Lakini Zari bana naye ni mtu mzima. Unajua vitu vingine vikizidi sana, sema huyu jamaa kama anajipendekeza, si unajua mbona imezidi sana sasa huyu naye kila saa tu Zari, kila saa Zari. Sasa
Lakini huenda Zari anapenda mwanamke ni kumsifia.
ila wanawake wanapenda kusifiwa.
Mwanamke yani ni kumsifia, ni mwanamke ukimsifia yani haelewi yani.
Yaani unajua mwanamke anaweza sio ni mzuri sana, sio umeumbika.
Akamsahau mume wake.
Yaani sijawahi kuwa toka nimeanza kutembea. Wewe ndo mwanamke. Unajua watu hapo mwanamke anaamini kweli. Unajua yani yeye kabisa anajijua kwamba mimi yani kwa uzuri nilionao simfikie Masepetu. Yaani nachukua tu mwanamke mwingine, yani msichana yote hapa. Na alafu namwambia kwamba Tanzania nzima toka nimetembea, toka nimeanza kuangalia movie zote kwa Tanzania hii, wewe ndo mwanamke mzuri peke yako. Alafu anaamini. Hata ajifikirii wakina Hamisa wapo kweli, ila unanidanganya.
Anasema kweli.
Mwasa kwa goja nitongoza toka zamani. Muda tu, swala muda. Nilikuwa nimebana, yani alafu anaamini maskini wa Mungu. Unajua zile. Yaani hakuna cha Bongo Movie.
Wanasema mwanamke unaweza ukamnunulia gari. Ukamnunulia gari alafu lile gari akawa anaenda nalo kazini. Alafu akakutana na mjamaa akamwomba lift.
Yeah.
Jamaa fulani tu wa kawaida tu, bwana sister naomba lift.
Yeah. Nisaidie.
Usije, naelekea tu hapo hivi sister naomba tu lift.
Nielekee hapo, nisaidie tu.
Alafu kwa bahati mbaya yani umempa lift, lakini kwa bahati mbaya mnaenda hivi njiani, ile gari ikakata mafuta. Yule jamaa akatoa buku mbili akaweka mafuta kwenye gari ikatembea.
Akaweka mafuta yake 2000 ikatembea. Atakusamini sana.
Atasema, wewe mwanaume una moyo mzuri, una roho nzuri.
Ni mwanamke kana roho nzuri. Anaenda kumtunuku na kumtunuku. Basi hapa namba yangu ya simu nitakucheki basi baadaye.
Unatunukiwa.
Yaani kaka, afu enda kwa simu na alivyo hana hata aibu, aenda kwa mashoga zake. Nikwambia ni mkutano kaka na roho nzuri.
Ana roho nzuri.
Gari yangu sikanoki, gari yangu sikesho mafuta, hajatoa hela yake mwenyewe. Tena hawaambii tena hawaambii shilingi 2000.
Hela yake mfukoni. Ila amemsahau mwanaume nyumbani aliyemnunulia gari ya milioni 600.
Aliyemnunulia gari na milioni 60, milioni 500. Alafu
Akamthamini, akampenda mtu aliyetoa buku mbili tu.
yule alitoa bukumbi. Kwanza kwa akiwa kwa mashoga zake hata sema ni 2000. Hajatoa hela yule mkaka kununulia mafuta, simjui.
Hela yake.
Kwa sababu angesema hajatoa 2000. Unatuambia 2000 nao ni hela. Akamwambia hajatoa hela yake unakununua mafuta, kaweka full tank. Sasa unajua full tank unajua maana yake ni hela nyingi sana. Sema wewe.
Eti kaweka eti furu tanki.
Yaani mtu una mke wako unamtunza, anapendeza, unamnunulia nguo.
Pendeza.
Akipita tu mtaani anakutana na tuhuni ambao tunavaga zile suruali ambazo zinabana kwa chini huku. Alafu anamwambia, akamwambia, sasa dada umependeza sana. Asante. Kwa sababu tu mume wako umevaa hajakwambia umependeza mke wangu. Umeona?
Unamthamini yule.
Yule aliyekwambia, sasa dada umependeza sana, sijai kuona mdada, yaani kwa siku ya leo toka nimekaa hapa hivi, yaani ndio mwanamke yule pita wa kwanza umependeza. Niwe kaka ya matani yako mazi. Nasikia dada, naambia unaishi wapi? Mtoto analegea, kashasifiwa.
Amesahau mtu aliyeenda dukani.
Asao aliyemnunulia nguo, anayemfanya apendeze, anayemfanya anakula anaonekana fresh. Yule dada anajikuta upendo unaanza kurudi kwa kale kashikaji kama ambaye umependeza.
Anamtunuku.
Tayari sana wanawake. Wanawake mnatutesa jamani. Acha. Kwa Juma kwa Zari atakuwa anapenda sana haya mambo haya.
Sasa Juma Lokole bwana atakuwa anapenda.
Yaani masuala ya kusifiwa sifiwa, yani anafurahia sana.
Anasifiwa yani.
Wanawake wengi kikweli, sio Zari tu. Kwa hiyo Juma alikuwa anaendelea kumpamba hivi. Zari anasema, hapa ndo nataka sasa mimi, ndo maisha yenyewe.
Mashallah.
Kwa sababu unajua unaposifiwa mwanamke anajiona mimi napendwa kweli.
Kweli.
Mimi napendwa sana. Juma Lokole kila muda anaandika kiboko yenu. Unajua kule kujiona kumbe ni kweli.
Unaweza ukashangaa Juma Lokole anatunukiwa.
Yeah. Shangaa njoo.
Usije na mtu yoyote. Baba T, mtume tu Juma Lokole aje, mimi nitampa watoto.
Kumbe kumsifia sifia huku na lamba shavu.
Atakuja nao kusifia tu unashangaa unapata Oh, parefu hapa.
Ingia chumvini.
Unajua bana ndio hivyo. Ila kusifia mwanamtu na mtu akaipenda sifa ni kwamba ye mwenyewe kabla hajasifiwa anajiona mimi niko hivyo. Umeona?
Okay.
Yaani mimi ila mimi ni mzuri. Sasa kitokea mtu akasema wewe ni sio ni mzuri, ndio hapo anaona tayari nimemaliza mchezo. Mimi sinajisemaga mwenyewe ni mzuri. Alafu tena kuna mtu amesema kwa kumbe maana yake ninachokiona mimi ni kweli. Kwa Zari anavyosifiwa hivi na Juma Lokole kwamba ni mrembo nini, na yeye of course Zari mrembo, ni mzuri, amejaliwa mashallah, mguu anaweza kavaa.
Sasa na akikusikia hivyo, akasikia tena maneno tena Juma Lokole, ndo basi kabisa.
Eh? Sababu unaweza tafuta mimi na naenda South, shangaa na kuacha hapa mimi. Nakwea pipa, nipo kwa South, utakuwa na unanikuta nipo na Zari tu, yani niko busy kabisa yani.
Mangu je, tufanye kazi.
Tulia kwanza ndugu yangu, na nipo na kasoda kabaridi kwenye glass.
Tulia.
Asubuhi sana nipo na wale watoto somewhere to the beach. Tuko na wale watoto tunakula bata tu burudani. Unaona cheki tu niko busy na yale madogia wale watoto ni. Kaka njoo, yani anajua hata jina wakati huo. Wewe mgeni hapa kwangu. Zara aniita glofana panda juu. Nasemaje mama yani. Alafu nakata unapiga gym nimejaa kama ile bodyguard wa Tanasha, yani bomba la mkono alafu nimejaa kihatari. Sasa wewe kaka, ni kaka na kifua kizuri, alafu unavua pale pale unachana t-shirt sema unacheki na hatari sana maisha. Unajua bana wanasema kwamba unaweza hangaika na maisha yako kumbe bahati yako iko kiunoni kama Uncle Shamte.
Kiunoni.
Watu wenye bahati zao bana.
Aize, sasa Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba kiboko yenu wa Bongo. Yaani akamposti Zari alafu akasema
Kiboko yetu wa Bongo.
sasa kiboko yenu wa Bongo. Huyu kumbe ameshakuwa msauzi.
Yaani SM South sijui ni Mganda kisha tutenga sisi kama kibo, afu anacheka sana yani anafurahia. Hatari sana.
Sasa hapa anasema kwamba mnapenda kumpa kiki. Sasa kiboko ya nani huku Bongo? Labda wewe mpambe wake.
Hao ndo wanamvaa Juma Lokole mwenyewe. Sasa si kiboko hicho kiboko kimetoka wapi mpaka kiboko yetu?
Huyu anasema kwamba ndimu mkatakamba shombo kiboko yao. Anasema piga kelele kwa tia yake wewe.
Kwa mama T yake wewe. Aisee, hatari sana.
Kuna anasema kwamba kiboko ya chizi kama wewe. Ndio maana washindwa, unashinda kila siku unamsemea semea na vijitabia kama vya wanawake. No wonder someone said. Anasema kwamba wewe ni guy, acha kujipendekeza na kuonekana kama mtu ambaye una akili. Tanzania hatuna muda wa huyu, hatuna muda na huyu mama, ila wewe tu ndo uko na muda naye. Anasema meanwhile Diamond is single na tunamwombea apate mwanamke mzuri very young na aisi atampata, ataachana na huyo mzee.
Ataachana na huyo au na hayupo naye. Yaani mpaka sisi hawapo kwa sababu Diamond jana ametoa tamko kwamba mimi nipo single na nachoshukuru sasa hivi hawa watu wangu wote wakina Tanasha, wakina Hamisa tumerudiana sasa hivi tupo katika yani familia nimeshaika, kuna ukaribu fulani hivi.
Okay.
Maanake watoto hata kaanza kutembeleana sisi, baba twende kwa kina Tifa akililia baba nipeleke kwa kina Nasibu, wanapelekwa Kenya pale, wanaenda kule Diani kule wanapiga burudani nini, maisha yanaendelea, wanarudi kwa bibi yao kwa Mama Dangote. Tupelekeni basi kwa kina Dylan, wanaenda wanazunguka nini, wakuja wanaenda kwa mama wanasema mama tuenda Kenya kwa kina NJ, tukaenda kwa kina Dylan, baadaye tukawa tumerudi South. Maisha ndio hivyo. Diamond anasema kwamba ameshaweka watu poa wote.
Kuna mwenye anasema kwamba msiniache safari ya kwenda kwa Zari jamani, ikifika please naombeni mnitagi nione mapema.
Kwamba tunaenda. Aone kwamba wanaondoka.
Akina Juma Lokole aone kwamba wanaondoka, kwa wampe taarifa mapema.
Wanaenda na nani? Kwamba naye aende au aone tu kama wanaenda.
Ni aende.
Aweza kaenda.
Sasa msiniache.
Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote pia.